Ndiyo, mamangu, jina lako unaitwa nani?
Gifti.
Unaitwa nani?
Gifti.
Ndiyo, naona uko hapa mbele, tuambie una ushuhuda gani wa kuwaambia watu wa Mungu? Ulipokuja hapa ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kuanzia juzi nilipokuja miguu ilikuwa inaniuma vibaya sana. Sasa nashukuru Mungu kaniponyesha.
Na hiyo shida imekaa kwako kwa muda gani?
Kuanzia 2006.
Tangu mwaka 2006 umepata hiyo shida, lakini leo ulipofika kwenye hii semina ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua ya uponyaji, umekuta ghafla hiyo shida haipo tena. Unajisikiaje umekuja hapa kwa nabii umepona kirahisi bure bila gharama? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, ila
Unawaambia nini watu ambao wanakusikiliza wako nyumbani, pengine nao wanatamani wangeweza kushiriki uponyaji huu? Unawaambia nini watu wanaokusikiliza?
mimi nawaambia twendeni, wanasema sio tutaenda siku nyingine.
Amina. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Dada, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Crescencia Joakim.
Tuambie unaitwa nani?
Crescencia Joakim.
Lisensia, tuambie, naona uko hapa mbele, tuambie ulikuja ukiwa unasumbuliwa na nini na nini Mungu amefanya leo?
Na nilikuja kumleta mama yangu, alikuwa anaumwa, anasumbuliwa na tatizo la macho ila na mwili na kichwa. Nashukuru Mungu, anasema anaendelea vizuri, maumivu yanapungua mwilini, ila ndo bado macho hayaoni.
Kwa hivyo alikuja akiwa na maumivu, alikuwa anasumbuliwa na macho na nini kingine umesema?
Maumivu sana, kichwa kinamsumbua. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa na tatizo la kichomi tumboni na kifua kinabana, lakini nashukuru Mungu kifua changu kiko vizuri sasa hivi. Jana nilipopakwa mafuta na mtumishi nikawa naona vile vichomi vyote vinasambaa, sijaona tena mpaka leo. Nashukuru Mungu kwa kuona hivyo.
Kwa hiyo wewe mwenyewe pia ulikuwa unasumbuliwa na vichomi, na hiyo shida ilikaa kwako kwa muda gani?
Hiyo shida ina muda wa miaka 2.
Kwa miaka miwili unapata vichomi kwenye tumbo lako, lakini leo kwenye semina hii ya nabii ulipofika hapa umepokea uponyaji. Unajisikiaje umeweza kupokea uzima siku ya leo?
Najisikia amani sana.
Unawaambia nini watu wanaokusikiliza?
Nawaambia waamini Yesu anaponya, na wenyewe waje wakapone.
Yesu umenifuta machozi yangu, umeondoa aibu yangu.
Pigia makofi, piga makofi Bwana Yesu. Piga makofi ya shuhuda hii. Jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Livingstone Simon Ndalu.
Ninaona huko hapa mbele, bila shaka unalo jambo la kutuambia. Tueleze, ulikuja hapa ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nimekuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na kutokusikia vizuri.
Yaani ulikuwa kiziwi, huwezi kusikia?
Nilikuwa nasikia lakini sio vizuri.
Aha, ulikuwa unasikia lakini ulikuwa bado usikii vizuri. Tuambie nini kimetokea leo?
Leo nimepokea muujiza kutoka kwa Mungu. Kwa sababu
Okay, umesema usikii vizuri. Hiyo tatizo limekaa kwa miaka mingapi?
hili tatizo limenianza mwaka 1988 nikiwa kidato cha kwanza.
Tangu mwaka 1988 masikio yako yalipata shida ya kutokusikia.
Ndio.
Lakini leo umekuja kwa nabii umefunguliwa kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo mtu alikuwa akikuita akikusemesha huwezi kumsikia.
Ilikuwa ni mpaka aongee sana ndio nimsikie.
Aya. Unaitwa nani umesema?
Naitwa Livingstone Simon Ndalu kutoka wilaya ya Kongwa.
Okay. Kwa hivyo mtu atakikaa kule akikuita unaweza kusikia sasa hivi.
Sana.
Nabii alipokuwa anaongea ulikuwa unamsikia?
Ndio.
Mpigie makofi Bwana Yesu kwa ajili ya muujiza. Baba huyu anasema kwamba tangu mwaka 1988 ana tatizo la kutokusikia masikio yake. Tangu akiwa kidato cha kwanza. Amekuwa na tatizo la uziwi kwa takriban miaka 28 sasa. Lakini tangu amefika hapa, alipopakwa mafuta tu na mtumishi wa Mungu nabii, ghafla masikio yake yamefunguka na kila alichokuwa anazungumza mtumishi wa Mungu anasema alikuwa anakisikia. Ni wazi kwamba Mungu amemtendea muujiza. Unajisikiaje leo Mungu amekuponya?
Yeye anajisikia amani.
Uliwahi kwenda hospitali au uliwahi kwenda wapi kushughulikia tatizo lako?
Nilikwenda hospitali, walikuwa wanapima lakini tatizo lilikuwa halionekaniki.
Yaani ulikuwa unaenda hospitali wanakupima lakini hawaoni tatizo.
Haoni tatizo.
Lakini bado usikii vizuri.
Ndio.
Unajisikiaje leo umekuja kwa nabii umepona kirahisi namna hiyo?
Najisikia furaha na najisikia amani kabisa. Nawaambia watu wote walio na matatizo wamkimbilie Yesu Kristo. Nabii Yoshua anatenda kazi ambayo ameagizwa na Mungu.
Amina. Okay, watu wanakusikiliza sasa hivi na wanatamani kujua Wanatamani kujua, pengine wako nyumbani na wana matatizo, wanatamani kujua wanawezaje sasa kuweza kupokea muujiza kama wewe. Unawaambia nini?
Ninawaambia wachukue jukumu la kumtafuta Nabii Joshua mahali popote alipo wanapoendesha mikutano yao ili wapate miujiza.
Amina. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Wapungie mikono watu wa Mungu, waambie nimepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya muujiza.